Na hizo picha
Yes.
na hizo sites,
Yeah.
kile ambacho mnahitaji na make sense sana.
Yes.
Maanake sahii utamaduni lazima ikuwe recognized.
Yes.
Bila hivyo watoto watasahau hata.
Yes.
Mtoto anazaliwa hawajui utamaduni wao, hawajui cultural sites hizo.
Hawajui utamaduni wao. Yeah.
Sasa nimeona na ni kitu ambayo lazima tupush, iwezekana jinsi ambavyo itawezekana, na nitaweza kabisa kabisa nijaribu ni push serikali, watu wa county, tuone venye hii haya mambo yanaweza fanyika.
Yeah. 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 Wameyafikisha wapi?
It's just a matter of gazetting and causing recognition.
Yeah. Yeah.
Kitu ikifanyika pale mnatambuliwa, mnahusishwa na nyinyi pia mnaweka comment pale.
Tambuliwa. Yes. Yes.
So it makes a lot of sense.
Yeah.
Yeah. So we'll do the best that we can, na kile ambacho nimeelewa nataka ni zile updates.
Yeah. Yeah.
Upewe updates kila kukicha ndio uelewe tumefikia wapi, tumechukua hatua gani.
Yeah. Yeah. Yeah, wasituache pale wametuacha, kwa sababu hii mambo ni ya community, ina community ni kizazi kitakuja pia.
Eh. Mm. Mm.
So ikiwa mambo hakuna, hawatojua kinachoendelea.
Mm.
Bora tu wajue kuendelea nini na haki zao ni zipi na vipi watainua culture ili kusudi kuinuke generation ambayo itakuwa na ufahamu mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Sawa.
So nimekuappoint wewe kama wakili wangu wa shirika pamoja na wakili wa community ili tufanyie kazi rasmi ya kisheria na tuweze kuandika mabarua ambayo yatajibiwa na county government au serikali kuu ili tuweze kupractice hizi culture zetu bila wasiwasi, na pia zikitambuliwa ndio bora zaidi.
Mm. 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 Mm.
Tukiondoka kuna vizazi vinakuja, watoto watafanya.
Mm.
Kuna hizo traditionals za culture herbalist, pamoja kuna hizi zingine za asili na vile vile kuna hizi za wa kina mama na wazee ambazo nyingi zimepotea.
Mm. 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 Mm.
Hatutaki tufanyiwe celebration, tunataka tutambuliwe.
Mm.
Kufanyiwa celebration kama kufungua macho, yani kufanyiwa kitu, yani ni harusi, sherehe ikiisha, alafu inakuwa umekula wali siku moja, hamtokula tena mpaka harusi nyingine kuja.
Mm. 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 Wasaulika. Mm. Mm. Mm.
Sisi tunataka tule wali kila siku, yani kitu kama kina haki na mtu aambiwe hii una nafasi nayo, fanya haki yako.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa mfano mahali pa praying, culture zetu za praying, tulikuwa tuna sehemu hata nchi nyingine zinaendelea sasa, Omani, Pemba, kuna siku inaitwa siku ya ubani.
Mm.
Kunawekwa hiyo chetezo ya moto katikati ya mji, watu wanatia ubani, kila anayepita anaomba Mungu nchi iwe na amani, rais adumu, Kutokee mapenzi kwa wananchi.
Mm. Mm.
You know, you see, ni mambo ya kutengeza jamii, hata si kwa sababu ya watu fulani, Kenya nzima.
Mm. Mm. Ya culture. Mm.
It's not about tribe, kila mtu anahusika.
Mm. Mm.
Hata mwenyewe bani, hata si hata kunatia tu Muislamu, hata Mkristo anatia, baniani anatia, mzungu anatia.
Mm.
Kusema kwa nini? Sisi kweli ni tribes, lakini sote sisi ni watu wa Mungu, tumetoka kwa Mungu.
Mm.
Sasa sisi sote ni ndugu.
Mm. Kweli, makes sense, yeah.
Unaelewa, you see? Yeah.
Sawa, acha tufanye jinsi ambavyo tutafanya. We update you na kazi ianze.
Moja kwa moja, eh?
Asante.
Chochote.
Kweli, kweli kabisa.
Hawatojua. Sasa pia nataka hata kama ona hii process kwa nini kimbilia, niko tayari kuandika about the sites histories ambazo wa government hawajui.
Mm. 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 Mm.
Hicho ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi, unaelewa, eh?
Well, very important. Uanze kuandika polepole kidogo kidogo.
Hata wao sometimes nilienda kwa meeting moja, they talk about, tuseme barabara inaitwa Digo Road, and then wana ask kwa nini barabara hii inaitwa Digo Road isiitwe Kenyatta Road.
Mm. Digo Road. Mm. Mm.
Hawajui sababu ya Digo Road ilikuwa ni nini na ni nani hiyo na kwa sababu gani ikaekwa hiyo jina.
Mm.
So kulikuwa na kitu pale ambacho kilisababisha iitwe hiyo jina.
Kweli kweli.
Ni kitu gani?
Digo Road.
Watu hawajui.
Mm. Haya muhimu sana.
Leo utasikia Mvita, hakuna ajue maana ya neno Mvita, meaning yake amaanisha nini?
Mm. Mm.
Watu wanajua ni place, but ukiangalia historia yake ni kuwa kulikuwa na vita baina ya wenyeji kwa wenyeji.
Mm. Mm.
They go there, ndo ground wanapigana mabakora.
Mm. Mm.
Na wao wajua iliitwa Mvita kwa sababu kulikuwa kunanyesha mvua.
Ana mislead.
Unaharibu history ya wenyeji na sehemu fulani, ushaona?
Kweli kweli kweli.
So lazima tukave hizi, sio?
Mm.
Yeah.
Sawa.
Thanks, eh? Nafikiri tumefikia ya maafikiano mazuri ya kamili, sio kuwa chagizani ya jamii yetu, vile vile ifai serikali.
Tumeelewana vizuri. Leo umenipa details vizuri. Mm. Mm. Hi, Mr. Paul. Na hizo picha
Yes.
na hizo sites,
Yeah.
kile ambacho mnahitaji na make sense sana.
Yes.
Maanake sahii utamaduni lazima ikuwe recognized.
Yes.
Bila hivyo watoto watasahau hata.
Yes.
Watoto wanazaliwa hawajui utamaduni wao, hawajui cultural sites hivyo.
Hawajui utamaduni wao. Yeah.
Sasa nimeona na ni kitu ambayo lazima tupush, iwezekana jinsi ambavyo itawezekana, na nitaweza kabisa kabisa nijaribu ni push serikali, watu wa county, tuone venye hii haya mambo yanaweza fanyika.
Yeah. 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 Wamewafikisha wapi?
It's just a matter of gazetting and causing recognition.
Yeah. Yeah.
Kitu ikifanyika pale mnatambuliwa, mnahusishwa na nyinyi pia mnaweka comment pale.
Tambuliwa. Yes. Yes.
So it makes a lot of sense.
Yeah.
Yeah. So we'll do the best that we can, na kile ambacho nimeelewa nataka ni zile updates.
Yeah. Yeah.
Upewe updates kila kukicha ndio uelewe tumefikia wapi, tumechukua hatua gani.
Yeah. Yeah. Yeah, wasituache pale wametuacha, kwa sababu hii mambo ni ya community, ina community ni kizazi kitakuja pia.
Eh. Mm. Mm.
So ikiwa mambo hakuna, hawatojua kinachoendelea.
Mm.
Bora tu wajue kuendelea nini na haki zao ni zipi na vipi watainua culture ili kusudi kuinuke generation ambayo itakuwa na ufahamu mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Sawa.
So nimekuappoint wewe kama wakili wangu wa shirika pamoja na wakili wa community ili tufanyie kazi rasmi ya kisheria na tuweze kuandika mabarua ambayo yatajibiwa na county government au serikali kuu ili tuweze kupractice hizi culture zetu bila wasiwasi, na pia zikitambuliwa ndio bora zaidi.
Mhm. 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 Mm. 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 Mm.
Tukiondoka, kuna vizazi vinakuja, watoto watafanya hii.
Mm. Mm.
Kuna hizo traditionals za culture herbalist, pamoja kuna hizi zingine za asili na vile vile kuna hizi za wa kina mama na wazee ambazo nyingi zimepotea.
Mm. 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 Mm.
Hatutaki tufanyiwe celebration, tunataka tutambuliwe.
Mm.
Kufanyiwa celebration kama kufungua macho, yani kufanyiwa kitu, yani ni harusi, sherehe ikiisha, alafu inakuwa umekula wali siku moja, hamtokula tena mpaka harusi nyingine kuja.
Mm. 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 Wasaulika. Mm. Mm. Mm.
Sisi tunataka tule wali kila siku, yaani kitu kama kina haki na mtu aambiwe hii una nafasi nayo, fanya haki yako.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa mfano mahali pa praying, culture zetu za praying, tulikuwa tuna sehemu, hata nchi nyingine zinaendelea sasa, Omani, Pemba, kuna siku inaitwa siku ya ubani.
Mm.
Kunawekwa hiyo chetezo ya moto katikati ya mji, watu wanatia ubani, kila anayepita anaomba Mungu nchi iwe na amani, rais adumu, kutokee mapenzi kwa wananchi. You know, you see, ni mambo ya kutengeza jamii, hata si kwa sababu ya watu fulani, Kenya nzima.
Ya ya culture.
It's not about tribe, kila mtu anahusika. Hata ule ubani, hata si hata kunatia tu Muislamu, hata Mkristo anatia, baniani anatia, huyu mzungu anatia. Kusema kwa nini? Sisi kweli ni tribes, lakini sote sisi ni watu wa Mungu, tumetoka kwa Mungu. Sasa sisi sote ni ndugu.
Kweli, makes sense, yeah.
Unaelewa, you see? Yeah.
Sawa, acha tufanye jinsi ambavyo tutafanya. We update you na kazi yanze.
Moja kwa moja, eh?
Asante.
Chochote.
Kweli kweli kabisa.
Hawatujui. Sasa pia nataka hata kama ona hii process kwa nini kimbilia, niko tayari kuandika about the sites histories ambazo wa government hawajui. Hicho ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi, unaelewa eh?
Very important. Uanze kuandika polepole kidogo kidogo.
Hata wao sometimes nilienda kwa meeting moja, they talk about tuseme barabara inaitwa Digo Road and then wana ask kwa nini barabara hii inaitwa Digo Road isiitwe Kenyatta Road.
Digo Road.
Hawajui sababu ya Digo Road ilikuwa ni nini na ni nani huyo na kwa sababu gani ikaekwa hiyo jina. So kulikuwa na kitu pale ambacho kilisababisha iitwe hiyo jina.
Kweli kweli.
Ni kitu gani?
Digo Road.
Watu hawajui.
Haya, muhimu sana.
Leo utasikia Mvita, hakuna ajue maana ya neno Mvita, meaning yake maanisha nini? Watu wanajua ni place, but ukiangalia historia yake ni kuwa kulikuwa na vita baina ya wenyeji kwa wenyeji. They go there, ndo ground wanapigana mabakora. Na wao wajua iliitwa Mvita kwa sababu kulikuwa kunanyesha mvua.
Ana mislead.
Unaharibu history ya wenyeji na sehemu fulani, ushaona?
Kweli kweli kweli.
So lazima tukave hizi, sio? Yeah.
Sawa,
Thanks, eh? Nafikiri tumefikia ya maafikiano mazuri ya kamili, sikukuwa chagizani ya dunia yetu.
tumeelewana vizuri. Leo umenipa details vizuri.
Vile vile ifai serikali.
Hi, Mr. Paul.